Everybody knows that NAFTA cost.
Kulingana na utafiti wa maoni wa vyombo vya habari mbalimbali ni kwamba Wamarekani wamegawika karibu sawa juu ya nani ameweza kutetea vilivyo ajenda yake katika mdahalo wa kwanza na wa pekee wa kugombania kiti cha makamu rais uliozungumzia masuala mbalimbali ya ndani, uchumi na kimataifa, lakini kugubikwa na habari juu ya kuambukizwa kwa Rais Trump na washauri wake wa White House na virusi vya korona. Akianza tu mdahalo, Harris amesema Trump amekabiliana vibaya sana na janga hilo la korona.
Senator Harris and Vice President Pence, thank you for being We'll move on to the next.
The American people have witnessed what is
Wamarekani wameshuhudia kile ambacho ni kushindwa vibaya sana kufanya kazi kwa utawala wowote katika historia ya nchi yetu.
Haijawa hivyo, alijibu Pence akidai Trump alisitisha safari kutoka China, kitovu cha virusi hivyo, akipunguza kasi za kusambaa kwa ugonjwa mwishoni mwa mwezi Januari.
And again, the American people deserve to know Joe Biden opposed President Trump's decision to suspend all travel from China.
Kwa mara nyingine tena, Wamarekani wana haki kufahamu kwamba Joe Biden alipinga uamuzi wa Rais Trump kusitisha safari zote kutoka China.
Zaidi ya hayo, Pence na Harris walizungumzia juu ya namna utawala wa Trump ulivyokabiliana na uchumi, sera za kigeni, mabadiliko ya hali ya hewa, ukosefu wa ajira na hasa vita vya biashara na China.
Politics of people's lives. The reality of confidence in
Is because of a so-called trade war with China.
Kwa sababu ya hicho kinachotajwa vita vya biashara na China, Marekani imepoteza fursa 300,000 za ajira katika viwanda.
Pence kwa mara nyingine akipinga jambo hilo.
lost the trade war with China. Joe Biden never fought it.
Tumepoteza vita vya biashara na China.
Joe Biden has been a cheerleader for communist China through over the last several decades.
Joe Biden hajapata kamwe kupigania vita hivyo. Biden amekuwa mtetezi wa China ya kikomunisti mnamo miongo kadhaa sasa.
And again, Senator Harris, you're entitled to your opinion.
Swala tete kwenye mdahalo lilikuwa pia mvutano kati ya Republicans na Wademocrats juu ya kuteuliwa kwa jaji mhafidhina Amy Coney Barrett kuchukua nafasi ya Ruth Bader Ginsburg aliyefariki mwezi uliopita katika mahakama kuu ya taifa.
Auto industry, and you voted against it.
Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kazi kubwa ya kugombea kiti cha makamu rais katika mdahalo, hata hivyo, ni kuepusha kufanya
So let's set the record straight. Thank you.
China is still
makosa yatakayoumiza msimamo wa wagombea mwenza wao.
They are building up what might end up being a significant nuclear In doing no harm.
Na Profesa Andra Gillespie wa chuo kikuu cha Emory anasema wote waliweza kutetea sera zao vizuri.
Now, Vice President Pence is in a different position because he's part of the incumbent.
I think that they largely succeeded in doing no harm.
Ninadhani kwa sehemu kubwa walifanikiwa kutodhuru kampeni zao.
Now, Vice President Pence is in a different position because he's part of the incumbent administration. And so he has to answer for the failures and the successes of the Trump administration.
Hivi sasa makamu rais Pence yuko katika hali tofauti kwa sababu yeye ni sehemu ya serikali inayochochea madaraka yake, na hivyo ni lazima ajibu kasoro na mafanikio ya utawala wa Trump.
Naye Rich Meagher wa chuo kikuu cha Randolph Macon anasema mdahalo huu ulikuwa na umuhimu mkubwa katika uchaguzi huu ambapo karibu watu milioni 4 wameshapiga kura zao katika majimbo yanayoruhusu upigaji kura wa mapema.
People don't vote for vice presidents, they vote for presidents. But this year it's different.
Watu hawampigii kura makamu rais, wanawapigia kura marais.
You have the oldest candidates ever. You've got one candidate who is the incumbent, the president, who's been diagnosed with a really serious disease.
Lakini mwaka huu mambo ni tofauti. Tuna wagombea wawili wazee kuliko wakati mwingine wowote ule. Tuna mgombea mmoja anatetea kiti chake ambaye anaugua na ugonjwa mmoja wa hatari.
Na hivyo wagombea hao wa makamu rais wanalazimika kuwa tayari kuchukua nafasi ya rais ikiwa rais atafariki akiwa madarakani au hawezi kufanya kazi zake vilivyo. Abdu Shakur Abud, Sauti America.